Labda katika tulivyoangalia swala la hali ya kisiasa kwa jimbo lako, lakini pia tunaweza tukaangalia utekelezaji wa ilani ya chama ndani ya jimbo la Mpanda Vijijini upoje?
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetekelezwa wilaya Tanganyika ni wa hali ya juu sana.
Ndio.
Sisi wilaya Tanganyika tunapaswa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa sana ambazo amezifanya za kuleta maendeleo wilaya Tanganyika.
Mm.
Tumepokea fedha zaidi ya bilioni 520 katika kipindi cha miaka 4 ambazo zimeenda kwenye nyanja mbalimbali, sekta ya elimu ikiwa inaongoza, lakini sekta ya maji ambazo ni huduma kwa wananchi tumetekeleza kwenye barabara za mijini na vijijini.
Mm.
Eneo la TARURA umefanya kazi yao vizuri, lakini tumepeleka umeme wa nishati ya umeme kwenye vijiji vyote vya wilaya Tanganyika.
Mm.
Lakini bado kwenye miradi mikubwa ya serikali kuu hasa ya barabara inayounganisha mkoa hadi mkoa kupitia TANROADS, nako kuna utekelezaji mkubwa. Lakini bado kuna miradi mingine ambayo ilishakamilika ikiwemo ya sekta ya uchukuzi, ukamilikaji wa bandari ya Karema ambao umeshakamilika kwenye bandari ya Karema Ziwa Tanganyika, zaidi ya shilingi bilioni 47 na laki 9 zimetolewa na serikali na kukamilisha ule mradi.
Mm.
Lakini bado tuna miradi mingine ambayo iko kwenye sekta ya maliasili. Wilaya Tanganyika ni wilaya ambayo inavuna hewa ya ukaa na tumekuwa kinara ndani ya taifa letu kwa kuwa watunzaji wa misitu ambayo imetoa fedha nyingi sana za maendeleo kwenye vijiji vile vinane ambavyo vimekuwa wanufaikaji.
Mm.
Kwa miaka hii yote ambayo tumeanzisha mradi wa hewa ya ukaa, jumla ya shilingi bilioni 22 tumepokea na zimeenda kufanya kazi kwa wananchi, na uhalisia unaonekana kwenye vile vijiji vina hali ambayo iko tofauti na vijiji vingine.
Mm. Mm.
Lakini kwenye sekta ya kilimo, serikali imeendelea kutoa ruzuku ya pembejeo kwenye maeneo mbalimbali ya pembejeo, lakini tunayo miradi ya skimu za umwagiliaji. Tuna skimu ya umwagiliaji ya Iloba, tuna skimu ya umwagiliaji ya kijiji cha Kabage. Jumla ya shilingi bilioni 23 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kukamilisha hiyo miradi. Ukiachia miradi ya maji ambayo imetekelezwa wakati miaka minne iliyopita, utekelezaji wa maji, miradi yetu ya maji ilikuwa chini sana.
Mm.
Serikali imeweka kiwango kwamba lazima maji vijijini yawe na asilimia walau 65. Lakini kwa miradi ambayo ipo sasa kwenye wilaya Tanganyika tulishatoka huko kwa asilimia 65 na tunaelekea sasa kwa upatikanaji wa maji safi na salama kuwa na asilimia 85, na miradi ile itakapokuwa imekamilika tuna uhakika kwamba upatikanaji wa maji kwenye wilaya Tanganyika utakuwa zaidi ya asilimia 100, kwani tunayo miradi mingi ambayo ilishaanzishwa na serikali na mingine ilishakamilika.
Mm.
Tuna miradi ambayo ilikuwa ya miradi ya maji eneo la ukanda wa Ziwa Karema. Tuna mradi wa maji wa kijiji cha Kapalamsenga ambao utahudumia kijiji cha Kapalamsenga na kupeleka vijiji vya Itunya na vitongoji vyake. Lakini kulikuwa upanuzi wa maji kwenye eneo la kata ya Ikola, eneo hilo lilishapata maji. Lakini tunayo miradi ya maji kwenye kata ya Kasekese. Kata ya Kasekese kuna mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 1.3 ambao unapeleka maji mpaka kijiji cha Sibwesa, Sibwesa Nkungwi. Maeneo haya yote yalishaanza kupata maji kwa sababu miradi hiyo imekamilika na imebaki sasa kupeleka kwenye vitongoji. Lakini kata ya Mnyagara tuna mradi mmoja mkubwa wa maji ambao nao una zaidi ya shilingi bilioni 1.3.
unaotoa huduma ya maji kijiji cha Mnyagala, Ikaka, na tunategemea kupeleka maji hadi kijiji cha Kamsanga. Maeneo haya ni miradi ambayo imefanyika na wananchi wanaona tija na upatikanaji wake upo. Kama ni changamoto ni za kawaida tu kupitia zile jumuiya za maji ambazo zimeanzishwa ili kuwa na mradi endelevu. Lakini ipo miradi mingine ambayo ilishakamilika ndani ya kipindi cha miaka 4. Mradi wa kijiji cha Kabungu ambao umepeleka maji hadi kijiji cha Kasinde, zaidi ya shilingi bilioni 1 zilitolewa na serikali. Lakini kijiji cha Ifukutwa, kijiji cha Igalula, Mchakamchaka ni miradi ambayo ilishakamilika ya maji, na huko nyuma tulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji kwenye maeneo haya. Lakini bado kuna mradi wa maji wa kijiji cha Katuma ambao ni mkubwa, unaopeleka maji kutoka kijiji cha Katuma mpaka kijiji cha Kayenze. Maeneo hayo walishapata maji sambamba na kijiji cha Kapanga ambako nako kuna mradi mkubwa wa maji na tumepeleka mpaka kwenye vitongoji. Hii ni hatua kubwa sana ambayo imetekelezwa na serikali kwenye mradi wa maji. Lakini acha hapo, tuna upanuzi mkubwa wa mradi wa maji kwenye kijiji cha Majalila sambamba na kupeleka kwenye eneo la makao makuu ya wilaya. Eneo hili nalo kazi inaendelea na inafanyika kwa ufasaha mkubwa sana, na tumepeleka maji hadi kwenye taasisi zote za elimu ambako wananufaika na maji, na tunaendelea kuishauri serikali kwenye maeneo ambayo bado miradi hii iweze kukamilika. Ukienda eneo la Mishamo nako huko tuna mradi mkubwa wa maji kijiji cha Ifumbula kuyapeleka Kapemba, Kapemba Isenga, Isenga hadi Mazwe. Maeneo haya yote yamepata maji. Lakini vijiji vingine ambavyo vilikuwa na shida kubwa ya maji wamepelekewa visima, vimechimbwa kwenye vijiji vya Kusi, vijiji vya Busongola, Mgansa, na tunategemea kuwa na mradi mwingine ambao ni mkubwa wa kata ya Ilango ambao utapeleka maji hadi kwenye vijiji vya Isubangala na Kabanga. Kwenye eneo jingine ambalo serikali imefanya vizuri sana ni sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya serikali imejitahidi sana. Sisi tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Tumepata hospitali ya wilaya ambayo ni ya kisasa na inafanya kazi nzuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.